Kuna mambo yangu kwa sababu yenu nyinyi. Eh? Kwa nini nyinyi mama? Pita. Toka. Toka. Nitakuja nikutoe roho wewe. Wewe kikaragosi wewe. Unachotafuta mimi nini? Eh? Unataka kunitoa roho yangu, si ndio? Nazungumza na wewe, unataka kunitoa roho yangu. Eh? Unataka niende jela? Nakuuliza, unataka niende jela? Utanipeleka. Kama unataka mimi nikafungwa utanipeleka. Nitakukatakata hicho kichwa. Unijui wewe mimi. Unijui! Wewe, wewe. Kaa mbali. Tena kaa mbali. Na wewe na hicho kikaragosi chako sitawafukuza, bali mtakiona cha mtema kuni. Si mnataka kujua rangi yangu upande wa pili? Nasema si mnataka kujua upande wangu rangi ya pili? Mtanijua. Wewe.
Kila asubuhi naamka na mawazo, moyo wangu umejaa maswali, njia ndefu mbele yangu naiona, lakini bado nasonga kimya kimya. Wengine wanacheka wakiniona, hawajui majeraha moyoni. Nimejifunza kuvumilia hata machozi yakiwa siri yangu. Maisha yana mengi ya kutufundisha. Leo ni giza, kesho mwanga huja. Usikate tamaa, endelea kupambana.
Ni nasema waite.
Kitaindege!
Ehe. Kuna nini hapa shogangu? Jamani, kuna nini? Mmeniita hapa mniambie jamani, mbona mnanitia mwashawasha?
Sasa hapo kuna tatizo. Nataka tukwambie.
Ah, wewe naye unazidi kuchelewesha mpaka waze. Wewe bwana nihadisie kwanza haraka haraka, mimi nataka kujua bwana. Niita.
Nilikuwa nasubiri ruhusa tu. Sasa shoga yangu, yani hapa nilichowaitia ni wape umbea. Upo? Nyesi mlisema familia yetu sisi ina mikosi, familia yetu sisi ina minuksi, yani mibalaa yote tunao sisi. Sasa nakwambia hivi, zile nuksi zote zimetoka. Mdogo wangu anaolewa.
Unasemaje wewe?
Tena sana anaolewa, yani hapa ninavyokuambia, kashaolewa tayari.
Wewe bwana usitaki mimi kunidanganya. Na wajueni vizuri nyinyi. Mna nuksi kuanzia mabibi zenu na mababu zenu mpaka nyinyi wenyewe. Muolewe nyinyi, mimi nimeolewa. Tafuta lingine la kunidanganya. Shoga, kwa umeniita huko kwa mbwembwe, kumbe unataka kunidanganya hivyo.
Hey, ama kweli mchawi ndugu. Sasa nakwambia hivi, kama ndo mlikula amini hapa mtaani sisi hatuolewi. Sasa kashaanza kuolewa mdogo wangu. Yaani naiona kabisa njia nyeupe. Bado kubwa la maadui niolewe. Sasa na bado. Yaani mwaka huu kazi munayo.
Watu wanapenda kuota sana.
Sasa wewe kile ambacho kinakufanyisha unashangaa ni kipi?
Hivi bwana wewe unachelewesha mada muda wote. Wewe kama kweli ndugu yako kaolewa, mimi napenda mambo kwa ushahidi. Nione kwa macho yangu. Twende nikamwone huko alipoolewa au nipeleke huko alipo kwa mume wake ndio nitaamini.
Yaani wewe msichana una tabu. Sasa haina hata shida. Yaani tuandikie mate wakati wino upo. Aka wanasemaga mchuzi wa mbwa unaliwa wa moto. Twende shoga yangu eh. Twendeni.
Hem, kwanza subiri shoga yangu. Subiri hapa hapo. Sio tunatoa hapa tunaenda huko kwenye shughuli kwanza bobo haupo. Sio natutoa hapo na tupeleka mpaka kwenye shughuli afu bobo wenyewe hamna huko. Maana mimi tumbo langu hata silielewi hapa lipo pene ngupeni.
Uwe nayo sio kunichekesha. Ina maana mimi niwatoe huko kote tulipotoka, niwapeleke kwetu ubobo siwepo? Sio kweli shoga yangu, hii shughuli imeandaliwa. Yaani ubobo upo wa kutosha, ubobo upo ko. Mwingine mpaka mtabeba.
We. Asa mimi mwenzangu kwenye sahani yangu nyama lazima. So nanitoa huko na nipeka shughuli najifanya mmepika ubwabwa kumbe ubwabwa wenyewe na maharage bila nyama. Mimi sahani yangu nataka iwe na nyama.
Yaani kuhusu nyama hata usiongee. Twende ndugu zangu.
Kuanzia leo huyu kikaragosi wako huyu alale chini, na sio tu kulala chini, chochote unachojua nimenunua mimi kwa pesa yangu asikiguse wala kukishika. Umeelewa? Umeelewa ninachozungumza? Natoka na kwenda kazini, na ole wako nikute maagizo yangu hajafanyiwa kazi, mtanijua mimi ni nani. Sasa muendelee kulia vizuri, mimi natoka na kwenda kazini. Tena kwa bahati nzuri bodaboda wangu ameshafika. Kwangu mimi huruma sio malezi.
Nimejifunza kuvumilia hata machozi yakiwa siri yangu. Maisha yana mengi ya kutufundisha. Leo ni giza, kesho mwanga huja. Usikate tamaa, endelea kupambana. Baada ya dhiki faraja huja. Maisha safari yenye vilima na mabonde, lakini moyo usiogope kusonga. Kila kilio kina mwisho wake, na jua litawaka tena. Mama anahangaika kutafuta riziki, mtoto anatamani kesho nzuri, baba anapambana na mawimbi ya dunia. Kila mmoja na mzigo wake, lakini tumaini bado linaishi.
Shikamana na kuamini, tutafika mwisho wa safari. Maisha yana mengi ya kutufundisha.
Unajua mimi mpaka dakika hii sielewi. Sioni hata dalili ya huo ubwabwa. Kuna ubwabwa kweli hapa?
Sasa sikiliza nikwambie hapa ubwabwa hakuna.
Sasa shoga yangu, mbwembwe zote zile kututoa kule, oh, kuna shughuli, mdogo wangu anaolewa, kuna ubwabwa, mpaka dakika hii tumekaa hapa kwamba mpaka midomo inakauka jamani.
Wewe naye si utulie. Hem, kitulize basi. Nini lakini?
Ah, tumesubiri sana sasa tatizo. Lavu, kwani shughuli umealikwa shoga yangu?
Mbona kualikwa?
Naona shoga yangu umetoka huko miguu penengu penengu kwenye shughuli za watu. Ukimwaga jungu la mboga utasemaje? Au labda umekanyaga shira la bi harusi bibi limemvuka utasemaje? Maana hapa naona hata unisikii ngoja, maana leo nina hamu ya ugomvi. Maanake hii shughuli naona kama vile watu wameipania. Kwenye ndoa huu karibia mwaka wa pili. Hatujawahi kuona ukitema mate wala ukisikia kichefuchefu wala tukakutana gengeni kununua udongo. Mbona leo tumbo limekuwa kubwa mwenzetu, umeficha nini?
Ndege, naomba uniache.
Na kuachaje? Na naona kabisa tumbo limevimba kiasi hicho. Kama umebeba mabomu hapa kwenye shughuli unataka kutuua wote. Mwenzangu mimi kwenda kwa Mungu mapema sina hata mpango huo. Umeficha nini? Tuone. Hey! Huku jamani kabeba poti kapata ubwabwa shughuli. Hey, watu umeolewa. Kumbe na aloleo nao napata ubwabwa shughulini. Nilikuwa sijui. Mwenzangu hela kula kaipangia arudishe marejesho huku. Yamekukuta mwaka huu bora hata mimi ambaye sijaolewa. No, unatia aibu mwali wewe. Hey.
Wewe. Yaani sitaki mpumbavu yote nipate. Sawa. Mbona kama vile wanawake Kiswahili mnaongeongea sana nini? Eh? Yaani shida ni nini yani? Yaani sitaki nione mwanamke yote anazidi kunifuata. Na ole wake mtu anifuate. Pumbavu nyie.
Hey, makubwa ndugu yangu. Huyu si ndio mmesema naye huyu jamani? Huyu inaonekana haja hata na gari, kijana boda boda ndio maana hataki sisi tuende. Ya leo kali, sijui kuona babu harusi anastopisha watu wasende kumsindikiza ndugu yao.
Aibu nimeona mimi.
Hii kweli kali. Sijawahi kuiona kwenye shughuli aina yoyote katika Tanzania hii.
Yaani
Sikia kwambie hiyo. Wewe nimeshakwambia. Huu mtaa sio.
nini?
Ninavyokuambia mimi jana nimesikia dundo kwa mbali. Lakini mama Halima hajaja hata kuniambia.
Wewe Bimazoa!
Sielewi. Lo mbaya.
Bimazoa!
Hii nyumba
Wewe Bimazoa!
huyu ngoja.
Bimazoa!
Wewe. Ngoja. Wewe. Mbona dharau.
Nasemaje?
Toka humo ndani. Wewe toka, lazima utupe ubwabwa. Haiwezekani. Nisikie shughuli pembeni, mziki pembeni, basi wewe. Mtoto wako kama utanipa chakula na nitakula. Haiwezekani. Wewe mtu unakaa tu na kuwasikiza kwa mbali, rege kwa mbali. Wewe utatoa chakula wewe. Haiwezekani.
Alafu au wewe mwambie atoke. Bimazoa!
Yupo humo ndani na amekausha kau. Simuelewi.
Bimazoa! Wewe Bimazoa! Bimazoa!
Toka humo ndani.
Alafu huyo upo ndani nisema ajifanya kama asikii. Sasa kwa taarifa yenu ni kwamba sisi taarifa ya ubwabwa tunayo na tunajua kama umeozesha. Tuletee mchele wetu tule, kesi ishe. Hamna kesi hapo.
Mimi nakaa hapa kumsubiri. Yaani mimi nakaa hapa kumsubiri mpaka atoe huo ubwabwa. Haiwezekani.
Tulia, alimtoe. Tulia.
Ngoja nikaa hapa namsubiri.
Toka nje. Ah. Mimi najua kama upo ila unajifanya kama usikii kwa sababu si hujatualika. Sisi hatungoji kualikwa. Wewe hujatualika, sisi tunajialika au vipi? Kwa hiyo sisi tumejialika, lete ubwabwa tung'ate. Ah, sasa wewe ukikaa hapo, kaa huku. Kaa huku.
Nasubiria ubwabwa. Wewe niache, niache. Nasubiria ubwabwa hapa. Weka hapo tusubiri.
Basi sawa, hapo nimepata idea. Wewe kwa sababu umekaa huko, mimi nakaa huku, tunapiga mtukati au vipi? Akipita hapo unakamata mguu, mimi nakamata mkono, anatoa ubwabwa. Hiyo nimeipenda hiyo. Hiyo idea nimeipenda. Nasema hivi, hapa hatoki mtu. Tumeganda hapa mpaka pilau lije. Yesu ajikuta wajanja hapa.
Hayo imeisha ving'ang'a. Sisi ni ving'ang'a. Lazima alete hapa pilau tuliwe. Haiwezekani tusikie harufu. Tusikie hata kama tulikuwa tuna mambo yetu ya kwenda kulewa huko, haiwezekani. Lazima pilau angetutunzia au akaitupa. Sisi jirani yake. Yaani mwali tumemnani mwenyewe hapo wao. Haiwezekani.
Ah, wewe sasa.
Na yupo humo ndani.
Alafu nimesanuka kitu. Hawa wapo. Unaona nguo hizi hizo wamekunja muda si mrefu. Kwa hiyo walivyotuona wamekimbilia ndani. Kimbia.
Kakimbia ndani.
Wanatuchezea mchezo. Bimazoa! Toka nje tumekusukia. Leta ubwabwa tule.
Achana naye. Tunamsubiria.
Bimazoa, toka nje tumekustukia.
Subiri, nimepata wazo.
Wazo.
Mimi sijajua kupika pilau.
Ah.
Biriani, mihogo, michembe.
Ah?
Twende nikakupikie.
Unasemaje?
Twende nikakupikie. Achana na hizi pilau makamasi hizi za Uswahilini.
Ila sasa naenda kupikwa biriani na mke wangu hapo na hii imetuuma.
Twende, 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 twende.
Ila kweli. Sasa ni hivi. Sisi tunaenda kupika biriani nyumbani kwetu pilau lenu.
Oh, twende. Twende nikakupikie mume wangu, twende nikakupikie chochote unachokitaka. Biriani napika, kila kitu napika.
Twende. Twende.
Acha na pilau zao hizo za makamasi, makamasi.
Twende wewe, twende, twende.
Oye, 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 oye. Oh, Jennifer, oh. Twende nikakupikia, achana na Malima mjinga.
Sasa mbona torotoro ni nyingi wakosa njia? Torotoro nyingi za kazi gani?
Oh. Nilikuja nimejipanga ujue. Unaona kibwai cha Kisukuma hicho. Oh. Oh mama, twende.
Mimi kama sijakubali hivi. Bimazoa sisi tutarudi.
Karibuni.
Asante.
Stop. We Gudi nenda. Na shida na huyu hapa.
Nataka nimwelekeze mila na desturi za hii nyumba. Sawa eh? Wewe nenda. Ah, binti sogea hapa. Sasa nakwambia hivi.
Maisha yana mengi ya kutufundisha.